Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION HARMONIZE leo ameamua naye pia kuweza kutupa kijembe. Wabongo tunasema kwamba ametuma ujumbe wa kinafiki kwa ZUCHU. Of course haikuwa confirmed 100%, lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani kufahamu ni kwamba HARMONIZE ameweza kuandika ujumbe ambao baadhi ya watu wamesema da, mziki umekushinda, unashindwa kufanya kila ambacho inabidi ukifanye, then unaenda kuingia kwenye anga za majungu. Sasa huu ni mziki wa hip hop, we all know that. Lakini pia watu wakasema kwamba HARMONIZE hakutakiwa kwenda kule, this is too much, na kwa hiki ambacho amekifanya inabidi ajirekebishe. Mimi sikuhitaji sana kwenda deep kwenye hili, nikasema pia sina budi kuweza kuiweka karibu zaidi na Mwana HAS_BILLION ili aweze kuitazama na kusikia kile ambacho pia kimeweza kuandikwa kwenye akaunti ya HARMONIZE. Lakini the big story ambayo inabidi uifahamu right now ni kuhusiana na ngoma ambayo imeachiliwa siku moja tu ambayo imepita, yani ni kama masaa 24 ambayo imepita, ambapo HARMONIZE aliweza kuposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akionyesha video ambayo ni sehemu ya intro, wanasema ni intro video ya Country Wizzy, Country Boy ambaye amesign ndani ya Konde Gang, na of course uwezo wake nadhani hakuna asiyeufahamu, ni miongoni mwa wasanii ambao kwanza anajua mziki, pili ni fundi wa mziki, na tatu ni mtu ambaye ana experience na mziki. Country Wizzy kwa upande wa age, wacha endelee kuitwa father, yani mwache endelee kuitwa baba, kwa sababu ni mtu ambaye kiumri ni mkubwa sana, lakini pia kwenye upande wa uimbaji ni mwimbaji mzuri, ama ni moja kati ya wasanii wazuri, tuweke hivyo, nadhani naweza kaeleweka vizuri eh? Oh yeah. Sasa kitendo cha HARMONIZE kuweza kumsaini ndani ya Konde Gang, baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba hiyo ndo kete pekee ambayo HARMONIZE aliwahi kutupa na kete pekee ambayo huenda ikampa mafanikio makubwa ambayo alikuwa hajawahi kuwa nayo. HAS_BILLION nimekutana na hii nikasema pia hii ni moja kati ya event ambayo sina budi kuisogeza kwako ili uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Sasa story ikawa imeendelea kulingana na kile ambacho kimejitokeza. HARMONIZE ameweza kuiposti video ya Country Boy. Video kiukweli kabisa amejitahidi, imetembea sana, lakini tatizo limekuja mara baada ya ZUCHU kuachia wimbo wake na yeye. Sasa hapa ni sehemu pekee ambayo inabidi tuanze kujiuliza, je, ZUCHU ni mwanamuziki bora kuliko Country Wizzy ama ZUCHU ni mwanamuziki bora kuliko wasanii wengine? Kwa sababu ZUCHU alipoachia video yake, video imeenda kwa spidi kubwa sana sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia Instagram na platform zingine ambazo amekuwa akiposti sana nyimbo za wasanii. Hiyo video ni aina ya audio, yani ni mziki ambao ametoa audio tu, ndani ya siku moja umeweza kuingia trending mpaka kufikia nafasi ya pili kwa nchini Tanzania, wakati HARMONIZE alianza nafasi ambayo ilikuwa ni chini ya top 10. Lakini pia mpaka sasa hivi, mbali na kwamba ZUCHU hajatimiza masaa 24, ana views zaidi ya 500,000 ambao wameshatazama ile audio na sio video. Lakini kwa upande wa Country Boy pamoja na HARMONIZE wana views pia wapatao 253,000. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana ya kwamba nani ambaye ni bora zaidi na nani ambaye sio bora zaidi. HARMONIZE imebidi aweze kuandika ujumbe ambao umetafasiriwa kama ujumbe wa majungu, ambao aliweza kuweka hii picha ambayo unaweza kuwa unaiona ama umeiona kwenye hii video, na watu wakawa wameanza kumuandama. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea hiyo update uweze kuona kile ambacho kimejitokeza, lakini pia mapokeo ya mziki wa HARMONIZE ambao umekuwa uko promoted na kila ambacho kimefanyika kwenye mitandao mikubwa zaidi ya Instagram, ambapo alikuwa anafanya promotion ya mziki wa Country Wizzy yamekuwa ni makubwa sana pia. Lakini pia ninapokusogeza na kukurudisha kwenye mziki ule ambao pia ameufanya ZUCHU, mambo yamekuwa ni makubwa zaidi. Mwana HAS_BILLION, hebu soma hii comment na mtazame hizi comment ambazo watu pia wameziachia, alafu niambie wewe kwa upande wako unampa asilimia ngapi ZUCHU, lakini pia kwa hiki ambacho kimeandikwa na HARMONIZE unakitafasiri vipi? Then I will make sure kwamba hakuna story ambayo inakupita town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
I'm out.
Brother, mambo vipi?
Asante sana kwa kutualika kwanza.
Alhamdulillah, Mungu awabariki sana brother. Nashukuru sana.
Nianzie kwenye idea ya HARMONITE mbele ukaongezea Carnival.
Yeah.
Imekuwaje hii idea? Ulipata wapi kwa mara ya kwanza kabisa?
Carnival ni kind of show ambayo naweza nikasema haijawahi kufanyika hapa nyumbani kwa bahati mbaya. Lakini unajua nako bana, ukipata visafari safari kidogo vinasaidia. Lakini pia ukiwa na nia pia inatengeneza njia. So nisha kuhudhuria carnival tofauti tofauti. Moja ilikuwa ni Marekani, moja ilikuwa ni London. So nikaona kind of, afu nikaangalia na vitu wanavyofanya, wao wanavifanya kwa kizungu, lakini sisi kwetu huku tunazo. Hivyo vitu tunavyo. So ni kuvi convert tu, kwa sababu wao wanakuwaga na ngoma, wanakuwaga na ngoma za asili yao, wanavaa yale mabawa nini. Unaona kabisa sisi tuna ngoma zetu za asili huko, so we can do it. Umeona, unakuwa na muziki yako, unakuwa na DJ anapiga live, which is kuna ma DJ wakali sana hapa Tanzania, kina DJ Tasi, kina DJ Omi Crazy, sio kina DJ Diomi, sio kina DJ Senorita, DJ Mami na ma DJ wengi, kina Muta, kina nani. So we can do it. Akina DJ 7, we can do it. Umeona? So vyakula unakuwa na vyakula vyao wanaviuza, sisi tuna vyakula vyetu vya asili ambavyo tunavikila kila siku. Kuna mama ntilie hapo wengi tu mtaani, we can do it. Na sehemu hizo sehemu tunazo. Kwa mfano umeona pale kutoka Taifa huko kuna Babarami, kwa Babarami pale katikati we can do carnival. Na ndio maana tunaenda kuifanya pale Uhuru Stadium tarehe 28 mwezi wa 11 panapo majaliwa, inshallah tuseme amen.
Amen. Una experience ya show nyingi sana nje ya Bongo Tanzania, lakini pia tunafahamu show yako kubwa ya HARMONITE mara nyingi huwa unaifanya na tumezoea na kwa kubwa sana. Kwenye HARMONITE ulikuwa unashindwa kufanya kitu gani ambacho kwenye HARMONITE Carnival sasa hivi utakiongeza?
Utakiwa na tarehe 28 mwezi wa 11.
Okay.
Yeah.
Fine. Umejiandaje pia manake tunajua kuna wasanii ambao wako nje ya Bongo Tanzania umeahidi watakuja hasa ambao wapo kwenye Afro East. Na kitu gani ambacho kitakuwa special kwa HARMONIZE kutengeneza legacy yake kwa sababu wao unawaleta Tanzania, hawataki kutufunika Tanzania?
Kiukweli mimi nataka tukuona kaka zangu na dada zangu wengi wasanii wa hapa Tanzania. Yaani itakuwa ni East meet West. Kwa sababu sio Tanzania tu, kutakuwa na wasanii wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. So tutaifanya niwe ni East meet West. HARMONITE Carnival. So mimi naamini sisi tuna talent sana. Tuna talent sana East Africa, tuna talent sana, tuna uwezo, lakini pia kuna uhuru mkubwa kwamba muziki tunaimba Kiswahili na asilimia kubwa watakao pale wengi, 70% ni watu ambao wanazungumza Kiswahili kuliko lugha nyingine. So kuna moja ama nyingine hawezi kutufunika, japokuwa atatupa challenge, sababu unajua kipya kinyemi, kitu kipya ni kipya tu, lakini tunaamini hawezi kutufunika. So it's going to be crazy, it's going to be fun, na kiingilio kitakuwa ni reasonable ambacho kila mtu ataweza kuingia kushuhudia kwa siku hizo tatu. Mwanzo kwa unajiuliza kwamba inakuwaje msanii anafanya, kuna mtu kauliza pale katika siku hizo tatu zote wewe utakuwepo? Nikupe tu mfano, kuna watu kama unajua tusikalili. Mimi na nyimbo 52 ambazo ni hits, kila nyimbo mtu anaijua 52. Yaani nikikutajia kila wimbo unaujua. Kwa hiyo zile nyimbo kila mtu anatamani kuona mimi nikiperform. Ukisema perform zote kwa mara moja ina maana ni masaa 4. Ushaelewa, alafu kuna list ya wasanii wengine. Lakini mimi nishaendaga, naonaga kwa mfano alivyo watu akina Drake, akina Quavo, akina Chris Brown anaweza katangaza tour yake. Let's say kwa mfano Houston bana nitafanya tarehe 20 Ijumaa. Alafu zile tiketi za Ijumaa zikaisha. Akatangaza Jumamosi, tiketi za Jumamosi pia zikaisha. Akatangaza Jumapili, tiketi pia zikaisha. So anafanya 3 days au 4 days non-stop venue moja na watu wanajaa. So we can do it. Yani tunaweza kwa sababu it's your time to shine. Yani huu ndio wakati wetu sisi kushine na kufanya vitu ambavyo wenzetu bado hawajavifanya. So tuna platform, lakini pia tuna serikali ambayo inatusimamia na kutuendeleza Watanzania kwa ujumla, lakini pia na wasanii pia kutuonyesha mianya na vitu kama hivyo. So we can do it, we can do it. Na uchumi wetu umepanda, tumefika uchumi wakati, we can do it. Na tutaweka kiingilio ambacho reasonable, kila mtu ataweza kufanya nini, ku afford kulipa hizo siku tatu zote, kwa sababu kutakuwa na wasanii tofauti tofauti na kila siku itakuwa na theme tofauti tofauti. Swala kwamba mimi nitakuwepo siku zote tutaliweka wazi ni lini na nitakuwepo itakuwaje na theme itakuwaje, lakini I wish na naamini I can do it, kuwepo siku zote tatu na kuwa na performance, different performance na nyimbo tofauti, kwa sababu kwa siku nikiperform nyimbo 20 ni lisali moja na nusu. Kwa hiyo nikiperform nyimbo 20
La mwisho kuhusiana na Dodoma, nimeangalia list ya wasanii ambao umewalika pale, naona like kama kuna repetition ya artist, yani hatuchukui wasanii wanajirudia. Tumefanya nyingi lakini wasanii wanajirudia wale wale, yeah.
wa Sayona Twist Jipoze Concert ni vitu vitu tofauti kidogo, ambacho organization yake haipo chini yetu sisi. Hii ni kampuni Sayona ambayo inafanya. So mimi ni kama balozi, brand ambassador, na kwa pale kuperform, na wakihitaji msanii yote kutoka Konde Gang basi milango inakuwa iko wazi, kama hivyo umeona wamemhitaji Ibra na kutoka hapa Konde Gang, lakini swala wasanii wengine wao wenyewe ndio wana organize kwamba watu wanataka huyu na huyu na huyu. Kwa tuwezi kuambia bwana mwekeni huyu, hapana. Lakini hii HARMONITE Carnival ni event yetu sisi, so We go bring everybody, all my friends and my family, just to make it this happen. One love.
Sakata miaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.